Inaashiria kuimarika hivi karibuni, huku bandari hiyo ikitarajia kupokea shehena ya meli hivi karibuni. Maria Mwacharo anatuarifu mengi zaidi kutoka Lamu.
Kulingana na nahodha wa bandari hiyo Geoffrey na Madoa, tayari meli ya kwanza itakayoleta sheheni ya mizigo iko njiani, huku baadhi ya kampuni zikisubiri kupakuliwa kwa mashine maalum za upakuzi bandarini ili safari zianze.
Meli nyingi sana zinataka kuja bandari ya Lamu, lakini wote walikuwa na ngoja kwanza tulete hivi vifaa ambao mnaona hapa nyuma. Na kwa sasa kwa mwezi huu huu meli ya kwanza ambayo itaingia hapa ni meli ya kutoka CMA CGM, ambapo kwa saa hizi iko Reunion inaendelea kupakia. Wameshikana pamoja na Lamu Shipping Company ambayo iko na meli yao inaitwa Am1. Am1 italete mizigo ambayo itakuwa imepakia kutoka Zanzibar. Tunaitarajia itakuja wakati wote wiki ijayo. Baada ya hapo meli kubwa ambayo ni ya CMA CGM itakuja ipakie mizigo hiyo hiyo ikipeleka upande wa Far East.
Huku hayo yakijiri, ujenzi wa gati mbili zaidi unaendelea katika bandari hiyo ili kufanikisha utendakazi wa bandari hiyo katika shughuli za biashara zinazotarajiwa kupanuka mwezi huu na kupanua nafasi za ajira kwa wakazi na wawekezaji.
The local people will have an immediate benefit in terms of business, and even wale watu ambao wanatoka upande mwingine wa Kenya, they'll also have an opportunity to participate. Ya pili, the immediate local people, nikisema local people na maanisha watu wa Lamu County, watu wa Tana River County, watu wa kutoka hata mbali mpaka Garissa.
Kamishna wa kaunti hiyo Irungu Macharia ametoa wito kwa wananchi kutumia nafasi hiyo katika kuwekeza na kuimarisha uchumi wa taifa hili na kaunti ya Lamu, akihakiki kuwa usalama umeimarika vilivyo.
Yangu ni kutoa wito kwa wote ambao wako wanatusikiza, wanatuona wakiwa katika kaunti yetu ya Lamu, katika taifa letu, katika kimataifa na sehemu yote ya dunia kwa ujumla, kwamba waje Lamu tufanye biashara, watumie bandari yetu sababu usalama uko wa kutosha.
Ujenzi wa bandari ya Lamu upo katika mradi mkubwa wa LAPSSET chini ya mwamvuli wa ruwaza ya mwaka 2030. Mariam Mwacharo, Runinga ya TV47, kaunti ya Lamu.
Tukielekea magharibi mwa Kenya, serikali ya kaunti ya Bungoma pamoja na ile